Zitto Kabwe aliamua naye kufanya kazi kidogo ya uandishi wa habari. Unajua ukikosa ajira unaweza ukaona baka hata kazi za watu wengine. Nikamwona ameingia mtaa wa Mwananyamala kule, katafuta mtaa mmoja hivi, ndio hali mnavyoiona, anaonyesha maji, anaonyesha mafuriko, hali mbaya Dar es Salaam, hakuna kinachofanyika. Hata natumia fursa hii kumwalika Zitto Kabwe nizunguke naye kwenye hii ziara, nimuonyeshe Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Kabwe, najua wewe ni mbunge wa Kigoma, umetelekeza wananchi wako Kigoma, na sasa hivi unajifanya kuwa ni mbunge wa taifa. Sasa mimi ni kijana mwenzako, nakufahamu vizuri tu. Na mara kwanza Kabwe alikuwa ni mmoja ya vijana walikuwa wanavutia vijana wengi. Alikuwa upinzani, si tuko CCM, tukimuona tunaona kama ni kijana anajenga hoja. Kumbe unatakiwa tu usome na ujue taarifa zote, utagundua ni muongo, mzandiki na mzushi. Ukiwa husomi, hufuatilii mambo, unasikiliza vijiweni, utamuona ni wa maana. Na ndio maana hawezi kuambia Watanzania wanaoishi Dar es Salaam. Kwanza nilijiuliza swali moja, wewe umechaguliwa Kigoma, Kigoma unakuja kuongelea Dar es Salaam, inakuhusu nini? Hivi Kigoma kweli kwenye jimbo lako shida zote zimeisha? Sasa umetoka Kigoma, umevuka mikoa yote hiyo mpaka Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Anataka umaarufu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na vyombo vya habari vipo vimtangaze, na kwa sababu kuna mabalozi hapa aonekane ni mtu wa maana, wakati ni hopeless tu. Hopeless tu. Unajua tukibaki na watu waongo waongo, alafu tunawapa nafasi ya kuwasikiliza. Mtu mmoja akasema uongo ukisema sana hubadilika kuwa ukweli. Sasa leo chama changu nitaenda kukikabidhi mradi unaojenga ndani ya jimbo hili la Kinondoni kwa Mheshimiwa Mtulia, unaotoa maji kuanzia Ubungo na mandaki yaliyochimbwa chini. Mimi natembea na kunyosha mkono wangu juu, bado sijafikia, lakini yote yamefukiwa chini kuhakikisha kwamba maji yanatoka kwenye maeneo ya Ubungo, yanapita Sinza, yanakuja Bamaga, yanakuja Sayansi, yanaunganika, yanakuja kuchukua Mayfair, yanaenda moja kwa moja baharini Msasani. Nataka Zitto Kabwe aende akaone, alafu aite waandishi wake wa habari awaambie ya kwamba kuna kazi inafanyika. Kama hawezi kutembelea miradi akaiona, ni marufuku kuongelea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa huu una wabunge hata kama wanamaliza muda wao, una madiwani hata kama wanamaliza muda wao, una viongozi wote akiwemo na mkuu wa mkoa. Kuja kujidai unaongea, sio kuona hapa mbunge wangu Mtulia ameenda kwenda kuongelea Kigoma. Kigoma hapa hamna maendeleo, hajachaguliwa kuzurura. Sasa wako watu wa namna hiyo. Nanyi waandishi wa habari mnamfahamu, mfikisheni taarifa. Tunamwalika kwenye ziara ya mkoa wa Dar es Salaam, tumuonyeshe Dr. John Pombe Magufuli kafanya nini. Hata hili soko hajawahi kuliona. Alafu cha ajabu zaidi, hata ile flyover ya Mfugale si wanapita kwenye ungo hawa watu. Kwa sababu inabidi uwe taira tu kwenda airport eti uone kama kuna flyover imejengwa. Sasa cha ajabu zaidi, akitokea Kigoma, haya amekuja na gari yake, haoni kinachofanyika pale Ubungo. Lakini kutwa maneno wako kwenye mitandao, wako kwenye Twitter. Na mimi nawaambia, mimi ndio mmoja ya vijana ambao ukinisema na furahi kuliko kaa kimya. Yaani ukikaa kimya najiuliza leo nini kimetokea.